Karibu kwenye Ana kwa Ana. Katika siku ya leo, muungano wa upinzani wa Cord ulianza mapema wiki hii mchakato wa kuwatimua wabunge wake kwenye kamati za kitaifa wanaoonekana kuegemea upande wa Jubilee. Hatua hii imezua hisia mseto ndani ya muungano. Wa kwanza kabisa kuangukiwa na shoka hilo alikuwa mbunge wa Lungalunga Khatib Mwashetani, aliyekuwa mwanachama wa kamati ya taratibu za bunge. Nafasi yake sasa imechukuliwa na mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Mombasa, Mishi Mboko. Mwashetani ni naibu kiongozi wa chama cha Ford Kenya pia, na ifahamike kwamba kiongozi wa Ford Kenya aliye pia seneta wa Bungoma Moses Wetangula ameshaitangaza azma yake ya kuwania urais katika uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2017. Yote haya yanajiri zikiwa zimesalia siku chache tu kabla ya mchakato wa kuwasajili wapiga kura kuanza rasmi wiki ijayo. Na ili kuweza kuelewa mtazamo wa kisiasa amejiunga nasi hapa studio mbunge wa Lungalunga Khatib Mwashetani. Mheshimiwa, karibu kwenye Ana kwa Ana.
Asante sana kwa ukaribisho huu. Na mimi nafurahi na wasalimia wote ambao ni watazamaji wa QTV.
Naam. Haya madai, ni kweli unashirikiana na Jubilee?
Ni kweli kwa sababu misingi ya kisiasa iko tofauti. Kuna misingi ya policy ama miadili na kuna misingi ya kimaendeleo, yani ekonomiki. Na mimi kimtazamo wangu, kwa sababu nimechaguliwa mara ya kwanza na sehemu ninayotoka na uwakilisha ni sehemu ambayo ni kame, ni sehemu ambayo ina matatizo mingi. Ukisema kuwa utabaki nje ya serikali kwa muda mrefu, itakuwa ni kwangu mimi ni uzito, kwa sababu wananchi wangu wanataka kubadilishiwa maswala kama ya huduma ya masomo, elimu, huduma ya mabarabara, kuangalia mijengo ambayo yanaelekeza katika kuinua uchumi wa sehemu yangu pia vile vile imezorota. Na kusema kweli, mbali na kuwa tumechaguliwa kama viongozi, sisi tumechaguliwa katika mikono ya serikali ni mitatu. Moja wapo ikiwa ni parliament, ambapo mimi nafanya nimechaguliwa kuwa niwakilishe nikiwa parliament. Na kama bunge sisi tuna haki kama viongozi kufanya kazi na serikali ili kuangalia ni namna gani maendeleo yatafika katika maeneo yetu.
Kwa hivyo sio swala la chama na siasa, ni swala la sera na maadili.
Ni swala la sera na maadili. Kwa sababu ukisema kisiasa kila mmoja aliamua kuingia kwenye siasa mwenyewe na kila mmoja aliamua kuingia kwenye chama mwenyewe. Kwa hivyo iwapo kuna maadili ambayo yameshikishwa kutokana na coalition, basi ile ni miadili tofauti. Lakini sasa kulingana na mkataba mimi nilioingiwa na Ford Kenya ni tofauti na ile ambayo mikataba iko baina Ford Kenya na Cord.
Naam. Sasa hivi Ford Kenya sasa nafasi yake iko vipi katika muungano huu wa Cord?
Mimi kimtazamo wangu, baada ya mambo kufanyika, wajua mimi kama deputy party leader mambo mengi tunafanya sisi. Uzuri wa chama cha Ford Kenya ni kuwa kuna demokrasia.
Naam.
Kabla uamuzi haujafanyika lazima tuitane, lazima tukae tuamue kweli hapa pamekoseka hivi, pamekoseka hivi. Ndipo misingi hile tumekuwa tukaendesha chama chetu cha Ford Kenya. Lakini tofauti ya chama cha Ford Kenya na Cord ni kuwa Cord ni muungano ambao hauendeshi kimaadili ya kuwasiliana na wale wanahusika, bali inaendeshwa kimaadili ya watu kadhaa.
Kimsingi unasema hawakuwatahadharisha kwamba ikiwa mtu anachukua mkondo huu basi tutamwona kwamba ni mwasi na itabidi tumtimue kwenye kamati za bunge.
Kabla kuchukua mkondo, kiongozi kabla kuamua kwenda njia fulani, lazima kuwe na mawasiliano ya kuwa watu waitwe, viongozi waitwe, waambiwe sisi kama chama ama sisi kama muungano tumesema tutachukua njia hii. Lakini ikiwa sisi wenyewe tunajua habari hizi kwenye ma TV, basi sisi kama viongozi tumechaguliwa na tuko na haki ya kufanya uamuzi kulingana na fikra zetu zinavyotuambia. Na sisi pia kama wapwani tumechoka, kwa sababu hii njia tunaokwenda ni kumaanisha hatuwezi kufanya uamuzi wa kivyetu kwa hivi vyama vya watu. Sasa sisi tunaona ni njia mwafaka sisi kufata kuwa tuweze kuchagua, tuweze kuamua sisi wenyewe kama viongozi na kusema, wazungu wanasema to bite a bullet, kuwa ile njia tutakayochukua tuchukue hiyo hiyo. Iwapo kutakuwa na punishment yoyote itakayotoka upande huu, hiyo itakuwa haina wasiwasi, kwa sababu cha muhimu na msingi ni mwananchi wa Lungalunga awakilishwe ndani ya bunge. Hicho ndo cha msingi. Na kila mbunge ana haki ya kukaa kwenye kamati zisizopungua mbili. Kwa hivyo lile swala la kuwa utatolewa kwenye kamati zote ni swala ambalo sasa hivi linakwenda, lakini litakwisha. Wakati miadili ama mipango ikipangwa na hizi sheria zikiwekwa, huwa sheria zinawekwa Alafu zikiangaliwa kuwa haziwezi kufanya kazi kulingana na maadili ya kawaida, basi ni muhimu ama aula zile sheria kuweza kuangaliwa tena na kubadilishwa. Hata sisi zile standing orders zetu zinaelekeza kivingine, kwa sababu zilipotengenezwa zilikuwa hazijawekwa kwenye misingi ya kuwa zitumike. Wakati zikitumika ndio sasa tunaona hapa pana matatizo haya, hapa pana matatizo haya. Ndio unakuta sasa vyama vinachukua nafasi hii kuchukua nguvu ili ku-untwist ama ili kusukuma viongozi wafanye vile wanavyotaka. Vyama pia vina makosa. Vyama hukosa katika direction wanaochukua. Lakini sisi kama viongozi tumechaguliwa na tuko na akili ya kuweza kuamua njia gani watu wetu watakwenda. Kweli kuna conviction katika political parties. Sijakataa. Lakini conviction zile zisende kwa misingi ya kisiasa, ziende kwa misingi ya miadili, basi tutazifata.
Naam. Tuje kwenye hili swala la vyama. Mpaka sasa wale ambao tunaona ni wabunge wa CORD ambao wametumuliwa kwenye hizi kamati za kitaifa ni kutokea Wiper na Ford Kenya.
Hilo pia ni swala la kuangaliwa, kwa sababu kitu ambacho kinanishangaza hata tukiwa bunge, utakuta wale wabunge wa chama cha ODM utuambia sisi wazi kuwa nyinyi hamna faida katika CORD, hamleti, hamuongezi uzito wote katika CORD.
Naam.
Sasa wewe kama kiongozi ukishafika wakati kuwa wale ambao ni wahusika katika vile vyama ambapo ni chama kikubwa, tunakubali ODM ni chama ambacho kina viongozi wengi, lakini haimaanishi sisi tulio wadogo basi tutakuwa ni sisi tutaadhibika kila siku. Kwa sababu hili tokeo ambalo linatokea Malindi, mimi kusema nimechukua msimamo kwenda na Philip Charo ambaye ni wa JAP, hili ni jambo ambalo pia Nyanza lilifanyika wakati marehemu Kajwang' alipofariki, kulipokuwa kuna by election kule, kuna wale wa mrengo wa ODM ambao walikeuka njia ile ambayo kinara wao walikuwa wanakwenda, wakaenda njia nyingine. Lakini hajabu hakuna aliyotolewa kwenye kamati, lakini kwa sababu sisi tuko mrengo ambao ni mdogo, basi wao wataamua vile tutakavyokwenda sisi. Alafu ukiangalia haileti maana kuwa mbunge wa Lungalunga wa Ford Kenya ametolewa kwenye House Business Committee, alafu anawekwa mbunge ambaye ni wa ODM.
Naam. Wa ODM.
Hiyo inadhihirisha wazi kuwa sisi hatuna nafasi katika ODM. Sisi hatuna nafasi katika mrengo wa CORD. Kwa hivyo mimi kivyangu, sisi tutaita management committee, ambayo hiyo management committee ya Ford Kenya tutajadili masuala haya kisawasawa. Mimi ni deputy party leader of Ford Kenya na mimi niko pale kwa sababu ya misingi ya kuhakikisha kuwa tumefuata policy zile ambazo tumeziandika wenyewe.
Mpaka sasa hivi kina Raila wanasemaje wa Ford Kenya?
Kinara wetu wa Ford Kenya, kusema kweli mimi sijazungumza naye na hatujawasiliana. Tumepigana masimu, lakini wakati nikimpigia simu yeye yuko kwenye mkutano na mimi akinipigia niko kwenye mikutano. Lakini niko na hakika yeye ni kiongozi ambaye nimekuwa naye muda refu. Kukitokea kitu uniita, tukajadiliana, tukaita mkutano, tukajadiliana, alafu tukafuata njia ile ambayo tutaamua. Lakini hili swala hili la kuweza kupata uamuzi kwenye ma TV hata mimi limenishangaza, kwa sababu chama chetu Ford Kenya nakijua kulingana na demokrasia iliyopo ndani yake.
Haya malalamiko uliyoangazia, uliyogusia hapa na pale kwamba kuna wale wanaojihisi sisi ndio wenye chama, kuna wale wanajihisi nyinyi mnakuja kuongeza hesabu tu. Mkija mmejaribu kufikia mwafaka wote ili muweze kuwa na mwelekeo, maanake uchaguzi ni kesho.
Tumejaribu kwa sababu kitu kimoja, ukiangalia hata zile nafasi ambazo zimechukuliwa utakuta wao wamechukua nafasi nyingi. Na katika muungano wowote lazima kuwe na haki ya wale walio wadogo. Lakini ukiangalia sasa, wewe ukiangalia press statement zinazotolewa zinatolewa na vinara wa ODM. Ukiangalia taarifa yote inayopeanwa kwa maruninga na mitandao inatolewa na vinara wa ODM. Kwani sisi hatuna haki? Sisi hatuna nafasi? Basi kama hatuna nafasi, mimi sioni haja ya kuwa na coalition. Afadhali tuende vyenyewe kivyetu, tuhakikishe tutakwenda kivyetu, alafu baadaye kulingana na uzito wetu na nguvu yetu ya viongozi watakaochaguliwa na chama kile, tutaamua tuende mrengo gani ama serikali gani. Lakini kimimi mtazamo wangu ni kuwa CORD sioni kama iko na ukweli, kwa sababu hata mimi nikwambie, nishakaa na vinara wa ODM wakaniita wakaniambia njoo kwenye chama chetu, sisi tutakupa hivi na hivi na hivi. Haya ni masuala ambayo kama kweli kuna ukweli ndani ya CORD, tusingekaa tukayafikiria, na wale viongozi wasingekaa wakaanza kuvuta huku na huyu avuta huku. Kwa hivyo njia mwafaka, kama kweli CORD inataka kufanya kazi, basi ishikane vyama vyote vivunjike, watengeneze chama kimoja ndio watu waende njia sawa sawa. La sivyo kila mmoja atakwenda njia panda, kwa sababu Hata sisi kama viongozi wa Pwani tuna hisia ya kuwa tunataka uongozi. Hata tumesema ikifika 2022 ni muhimu sisi kama wapwani tuwe tutaweza kunegotiate either tuwe president ama tuwe deputy president. Kwa sababu tukiwa tutangoja paka lini? Na wapwani, mimi kila siku wasihi wapwani kuwa tuangalieni siasa kwa mirengo ya kiuchumi na mirengo ya kimaendeleo. Tusiangalie siasa kwa mirengo ya kikabila. Kwa sababu ikiwa sisi kama wapwani viongozi tutakuwa na uoga wa kuamua, kwa sababu pengine katika eneo nalotoka nalowakilisha wengi kuna wale wanaopiga kura wengi ambao wanatoka kabila fulani. Basi mimi nicheze na mimi nikubali yoyote nitakayoambiwa na yule kiongozi wa kitaifa ambaye yuko kabila fulani, kwa sababu ya uoga ya kuwa nikikeuka aweza kuja kwangu akawaambia kuwa huyu msimpe, mpeni huyu. Mimi sina uoga huo, kwa sababu nina imani wananchi wangu wa Lungalunga wataniangalia kulingana na matendo yangu na kulingana na maendeleo nitakayoleta sehemu ya Lungalunga.
Naam, kabla kuendelea tupate kuwasikiliza baadhi ya viongozi wa ODM na msimamo wao wa kisiasa kukizingatia uchaguzi mkuu ni mwaka ujao.
Tumeangalia kwa utaratibu, Mheshimiwa Spika, tuone kama kuna wengine ambao hawashughuliki sana na shughuli za bunge na wengine wameamua hawangependelea kuendelea kukaa katika hivi vikao, kwa sababu kila siku ya Jumanne wakati shughuli za bunge zime.
Naam, ndivyo ilivyokuwa bungeni mapema wiki hii kabla ya baadhi ya viongozi hao wanasiasa kutoka vyama tanzu vya Cord kutimuliwa kwenye kamati za bunge za kitaifa. Lakini kwa sasa basi tupate kuwasikiliza wale wa ODM wanasemaje kuhusiana na harakati za kisiasa mpaka sasa.
Sisi sahihi tuko nyuma ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na mimi mwenyewe nimemwambia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, tutakupeleka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu State House mwaka huu 2022. Mimi mwenyewe Hassan Joho niko katika debe la urais. Hiyo nimeamua na hakuna mchezo. Safari hii hatucheki na watu, tutakuwa kwa hiyo debe na tutapambana kama wanaume wengine, na tunaambia wenzetu, nyinyi kama mnataka kupigia wengine makofi mpaka 2032, shauri yenu. Sisi tutashikana na wapwani ambao wanataka kuleta mabadiliko halisi.
Serikali ya kitaifa imeweka nchi ya Kenya kwa hali ya kampeni kila uchao. Tukianza kupumzika, tunaambiwa eneo bunge lingine lina by election. Tukimaliza hilo, tunaambiwa eneo bunge lingine lina by election. Jambo ambalo serikali ya kitaifa inaweza kutuepusha. Walioandika katiba sio wapumbavu. Waliposema kwamba mbunge hafai kuwa wazee, lakini serikali ya kitaifa ina ulazimu kwamba mawaziri lazima watoke kwa wabunge.
Kuna mmoja mkosefu wa fahamu ambaye pia kura yake hajui achukua wapi, kuunda kikundi chake cha watu 10 akasema hii Likoni ni zoni ya ODM. Sio zoni ya ODM. Sio. Tip Tipu ni chama cha Kalembelile. Kilikosa kura Kenya nzima, lakini hapa kilipata kura 6,000. Na vyama vingine vilipata kura. Sasa akisema zoni ya ODM ni sababu sijui wafikiri nini. Lakini sio zoni ya ODM. Na 2017 mimi nitaisaidia Jabu kama mzee wa Jabu.
Naam, mheshimiwa, hizo ni kauli za wanasiasa wa Pwani kutoka vyama tofauti tofauti, vingi vyao vya upande wa Cord, muungano wa Cord. Naam. Kimoja ambacho kimejitokeza pale ni kwamba sauti ya Mpwani inatakikana isikike katika ngazi ya juu kabisa ya uongozi nchini humo. Unasemaje?
Mimi hayo ni maneno ya kweli kabisa. Sauti ya mpwani lazima isikike. Kwa sababu hata nikinakili ama nikikumbuka wakati wa nyuma uliopita siasa ilivyoanza, tulikuwa na viongozi wa pwani ambao walikuwa wanasikika. Ukiangalia Ronald Ngala, ukiangalia kina Maitha, hawa ni viongozi ambao walikuwa na msimamo na walikuwa wanasikika. Ilikuwa wakisimama wakizungumza wananchi wanasikia.
Naam.
Lakini sasa hivi tumekuwa na mgogoro kwa sababu ya pengine interest za kibinafsi. Lakini mimi naona kila mmoja ana haki ya kuamua.
Kwa sababu hakuna ambaye aliletwa bunge kwa misingi ya chama. Mimi ninavyoangalia, kwa sababu mimi Ford Kenya ilikuwa si chama ambacho kinajulikana pwani. Lakini kusema kweli, wananchi wa Lungalunga walichagua kiongozi wao ambaye ni Mwashetani kama kiongozi, lakini sio kama chama. Kwa hivyo ni sisi wenyewe kama viongozi tuliochaguliwa kwenye vyama kukuza vyama, iwapo vyama vitasikiza matakwa ya wananchi wetu. Lakini ikiwa vyama havisikizi matakwa ya wananchi wetu, basi hata sisi viongozi hatuna haja ya kufuata vyama. Ndio maana tukasema ni muhimu yale maneno ambayo Hassan Joho anazungumza kuwa ni lazima tuwe kwenye debe come 2022. Ni kweli lazima tuwe kwenye debe. Sasa yule ambaye tutamchagua hatujajua tutamchagua nani.
Naam.
Na yeye ambaye amejitokeza ni vizuri, kwa sababu kisiasa lazima ujitokeze ndio watu wajue unaweza na unataka. Na sisi tunamuunga mkono kwa sababu hisia kama hizi zilikuwa hakuna. Uhuru wa kutaka vitu kama hivi ilikuwa hakuna. Ndio maana sasa hivi tunaweza hata kukaa kwenye vyombo vya habari kueleza wananchi kuwa sisi tuko tayari kama wapwani.
Naam. Tuliomba mchango wako mtazamaji na baadhi wameshajibu. Shadi Shads anasema CORD daima haiungi mkono maendeleo. Kalonzo amekuwa kwenye serikali zote, hata hii pia yuko chini ya maji. Weta ni tishu ya Rao, Rao ni adui wa Kenya. Cherotich Kikwai Dorina anasema demokrasia iko wapi? CORD hapo ameambulia patupu. Cheche Kanavule anasema hapo ni sawa kwa kuwa huwezi kula kwingine ilhali unaishi kwingine. Ndio mtazamo wa baadhi ya watazamaji wetu asubuhi hii. Tuje kwako wewe mwenyewe. Kwa hivyo sasa unaondoka CORD na kwenda kwengine ama ni vipi?
Mimi sijaondoka, mimi niko Ford Kenya.
Uko Ford Kenya?
Mimi hata kwenye vikao vya bunge, vikao vya CPG ambao ni ya Ford Kenya, nimesema dhahiri shahiri, mimi na CORD munieke kando, lakini mimi na Ford Kenya niko pamoja sambamba, kwa sababu ni chama ambacho nakiongoza na ni chama ambacho nimeshika mringo, nimeshika ule moto wake na nitahakikisha pia nimeuzungusha pwani nzima. Lakini pasi bila kuweza kusikika katika pwani, nimechukua msimamo wa kimaendeleo. Hata wale watakaonipigia kura nikiwauzia chama cha Ford Kenya watakubali, kwa sababu CORD ni ODM, imetuziba sisi sote, ambapo ni mrengo sisi wa Ford Kenya na hata Wiper. Ndio maana unakuta kelele zinatoka. Ukiangalia waliofutwa wengi wapya, kwa sababu Wiper wamefutwa kwa nini? Kwa sababu wamechukua msingi mwingine. Wameona kwenye CORD hakuna msingi, sio kwenye Wiper, kwenye CORD.
Naam.
Ushaona? Mimi kama Ford Kenya nimechukua mrengo mwingine, nimechukua njia nyingine kwa sababu naona hakuna maendeleo. Wajua kila hatamu ya uongozi wa kitaifa ina kazi yake.
Naam.
Hii itamalizika, wataingia wengine, maendeleo yatabadilika. Ikiwa sisi pwani tutangojea kuwa kuingia rais fulani ndio tupate maendeleo, basi tutangoja sana, kwa sababu hatuoni pia hiyo 2017 hatuoni dalili ya kuwa sisi kama CORD tutaingia kwenye uongozi. Kwa hivyo kwa nini tusianze sasa kuhakikisha serikali ijayo inayoingia tuko ndani, sio kwa misingi ya kuangalia tutaingia vipi.
Naam.
Sasa hivi ni kuangalia kuhakikisha kuwa tutakuwa ndani katika serikali itakayoingia, iwe ni serikali yoyote, lakini kabla kufika 2017 tutakuwa tumeona dalili.
Naam.
Na sasa hivi dalili twaiona. Mimi nikikwambia, kwa sababu mimi nataka nikwambie sababu gani mimi nimechukua msimamo huu.
Naam.
Nikiwa nategemewa kama kiongozi Lungalunga, kwanza hata kesho ninavyozungumza na wewe leo ikifika saa 9 nitakuwa Lungalunga, ninaenda kuanzisha ile barabara kutiwa lami, barabara ya kutoka Ramisi mpaka Lungalunga. Ile barabara kutoka tupate uhuru mwaka wa 1950 mpaka leo imekuwa tarmac, barabara iko katika hali mbaya.
Naam.
Pili, ile barabara kutoka pale Lungalunga mpaka upande wa Kanana tutaikiwa mataa. Mbali na hivyo, hivi ninavyozungumza na wewe, serikali hiyo hiyo imenipatia milioni 450, 450 million kuweka mabomba ya maji kuanzia bwawa lile la pale Mabandari kwenda mpaka sehemu za Lungalunga. Pia vile vile nimewekewa substation, pesa zimetengwa tayari, naja kuwekewa substation nipeleke moto Mkwiru na Wasini, kwa sababu moto wetu tunakaa siku 3 kwa sababu ya rationing, lakini tukiwekewa substation tutaweza kupata moto kisawasawa. Pia vile vile juzi nimepata barua tayari ambapo nilikuwa nasukuma, nilikaa na rais nikamwomba, nikamwambia katika kitengo ambacho kitabadilisha uchumi wa Kwale na Walungalunga ni tuhakikishe umetuwekea ile fishing port ambayo katika manifesto ya wote wanaoingia katika serikali hii wanasema kuwa Kenya lazima kuwe na fishing port.
Kila siku.
Lakini bila hii fishing port kuanzishwa Itakuwa bado hatujaleta mabadiliko katika maeneo ya pwani, haswa ya pwani, kwa sababu blue economy ama uchumi wa blue, yani mambo masala ya kuhusu ya bahari, sisi ni wavuvi wengi, na iwapo tutaboreshwa katika njia hiyo ya uvuvi, basi niko na imani maisha ya wananchi wangu watabadilika, maisha ya Wakwale watabadilika, hata itachangia katika uchumi wa Kenya na hakika, kwa sababu utafiti umefanywa na inaonekana wazi kuwa sisi viongozi iwapo tutashika mwelekeo ya kuhakikisha tumeletewa maendeleo, basi hiyo fishing port italeta mabadiliko, itakuwa kama Port Authority ile ya KPA.
Baharini. Na kuimarika. Naam. Aha. Naam, shukran sana. Ni Khatib Mwashetani, mbunge Lungalunga, ambaye amepata nafasi kuja kujieleza hapa kuhusiana na kilichotokea bungeni mapema wiki hii, kadhalika nadharia yake na kilio chake cha kutaka sauti ya mpwani isikike katika ngazi ya juu ya uongozi humu nchini. Shukran sana umejiunga nasi kwenye Ana kwa Ana. Mimi ni Thelma Mwadzaya, kwaheri.